This is BMTV online channel.
Ya fulani na fulani, never. Kwa hiyo wakija watu ambao wamejiandaa vizuri psychologically, mentally, physically, kuna kitu kinaitwa T kubwa na T ndogo plus Q. Kuna kitu kinaitwa PQ, kuna kitu kinaitwa MQ. Sitaki kuvifafanua. Ukija na watu ambao wana component tatu zilizotimia, wanacheza na mtu yeyote hapa.
Baadhi ya mashabiki wanasema leo kocha amezingua kupanga kikosi, na baadhi ya mashabiki wengine wanafika mbali kabisa na kusema kwamba yule kocha adeserve tena kuendelea kubaki Simba. Unawaambia nini mashabiki sasa hivi?
Nasikitika kusema ndugu zangu wa Tanzania, nasikitika kusema hivyo kwamba tunarahisisha sana career ya coaching, tunarahisisha mno. Ile ni kazi moja ngumu sana. Unajua sisi tunakuwa hapa tunawakuta Uhuru hapa anacheza, lakini mwalimu alikuwa nao kwenye residential training camp, anajua ni by percentage, by average nani ameperform nini kwenye session ya siku 4 ama siku 5 ama siku 6. Hao walikuwa Mbeya, wamesafiri wamekuja Dar es Salaam. In between kuna fatigue ya mechi kule, lakini kuna ile on transit, uchovu wa safari. Wamekuja kwenye mazoezi, ni nani amekuwa mzuri kwenye perception ya maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo mwalimu anamleta mtu ambaye anajua amekopi vizuri kwenye training session, akija kwenye mechi ata apply the same. Ndio maana kuna kitu kinaitwa match plan, game plan versus match management, ama game management versus match plan. Kwa hiyo kama huwezi kufikiria mwalimu anajua, wewe utakuwa unafeli. Kwa hiyo niseme mwalimu bado ana deserve, lakini wasahau jinsi timu alivyotengeneza. Nachokiona mimi, mentality ya timu zetu sintazitaja, lazima uwe na culture au uwe na philosophy zaidi ya mbili kwenye kutrain team. Suppose ukienda hivi, nichezeje mpira? Simba alikuwa na kila sababu ya kushinda. Of course wana wachezaji wenye uwezo mkubwa. The problem is ni kwamba they are playing the same style. Short passes all the time. Watu ili wapige makofi wa enjoy, lakini at the end of the day wao wanatakiwa kupata alama tatu. Sasa alama tatu unapataje? Ruvu kapata alama tatu, ndio mshindi kwa leo. Nani anahesabu pasi zilizopigwa? Si ndio? Zile pasi at the end of the day hazina sababu, hazina maana kwa sababu timu imeshinda. Kwa hiyo nasema mpira wa Tanzania tunapenda sana kuona majukwaa wana comment nini rather than kuona timu wakati mwingine inahitaji nini. Kwa lazima mwalimu awe firm na benchi lake la ufundi na wachezaji kujaribu kutafuta matokeo ambayo ni positive kwa ajili ya timu.
Asante man.
Asante sana.
Mwalimu, wamekuwa wakisema kwamba wanacheza mpira wa kijeshi jeshi ndio maana wanashindwa kupata matokeo mazuri. Je, kuna ukweli wowote hapa?
Eh?
Mashabiki wamekuwa wakisema kwamba kuna mpira wa kijeshi jeshi unachezwa ndio maana wanashindwa kupata matokeo mazuri.
No, sasa kama unajua hivyo unakuja na plan gani? Kwa sababu wale ndo approach yao, wale ndo style yao ya kucheza. Italians, unaona wale Italians wana style yao. Central American wana mpira wao. Latin American wana mpira wao. English Premier League tunaiona wana mpira wao, French wana mpira wao, Italy wana mpira wao, Uholanzi na kwingineko wana style yao, tunaita Northern style. Ziko style sita duniani maarufu za mpira. Sasa you pick either, unachukua mojawapo. Sasa hawa hawawezi kuja na Italian football na wewe ukaja na Italian football. Ukiona kama Italian football zina correlate, yani zina kwamba ni sawa na 0 plus 0 ni 0. Wewe unakuja na formula nyingine, unakuja na Latin American style ili uweze kubiti mipango ya hawa. Kwa hiyo wale kucheza kijeshi jeshi ndio utaratibu wao. After all wale ni askari, ulitegemea wachezeje? They are fit. Kwa hiyo wanatumia ile fitness quality yao kucheza mpira wanaojua wao. Nyinyi ni makofi yenu jukwani, shauri yenu. So that is football and that is science in football. Ukisikia science kwenye mpira maana yake ni hiyo. It's all about kustudy opponent anacheza nini. Na wewe unakuja na mechanism nyingine. Lakini ukisema wanasema mpira kijeshi ndio maana hatushindi, it's already late. Wanacheza kijeshi, cheza mpira ambao unafikiri. Kwa mfano, namna ku counterbalance hiyo. Kitaalamu tunaita antidote. Namna ku counterbalance watu wanacheza kwa nguvu. Either ucheze kwa kasi sana, usihold mpira. Sababu nguvu ni pale unapokana mpira for so long. Lazima huyu bwana atakuja kukukumba. Lakini one touch football ama give and go automatically hakukuti. Lakini kama una hold unataka kutani, unatarajia nini? Sababu hii ni ligi, timu zina tension, tunaita emotional stress, watu wanataka kupata matokeo. Kwa hiyo automatically hakuna mchezaji wa timu pinzani atakayekuruhusu wewe udrive mpira. Kwa hiyo ukiona dakika 15 za kwanza hawa jamaa hawaruhusu mcheze, go for plan B. Unacheza dakika 15 zijazo mpira ule umekataa, go for plan C. Ndio maana timu zina train. Lakini ukiwa umekalili na formula moja na wao wakakugundua, then you are done.
Mwalimu, kukosekana kwa Meddie Kagere, Mugalu pamoja na Chama ndio kunasababisha Simba iweze kupata matokeo mabaya.
No, thank you. Ni wale watu wawili. Unajua ni mkoa anazungumza maana kikosi kipana.
Kwa sababu ukiwa na wale watu ambao ndio striker kwa maana ya majukumu, si ndio? Of course Meddie Kagere is very good up front. Chris Mugalu is good mbele. Boko they are good. Yani traditional role in striker. Japo wanatofautiana. Kuna center forward, alafu kuna second striker. Alafu kuna kitu tunaita false striker. Sasa hawa watu wote watatu wanaweza kafiti wale. Lakini wale ni watu, ni binadamu, wanapata injuries, wanapata matatizo ya kijamii, wanauguliwa, wanafiwa, wanafanyaje? What do you do? Sasa haya ndiyo mambo ambayo mimi ukiniambia kikosi pana huwa nakataa. Kwa sababu kikosi kipana unapaswa kujua ni wanadamu. Kuna kucheza bila kuumia, wakachoka, mtu anakuwa below form. Unafanyaje? Kwa lazima utengeneze watu. Yes, exactly. Kwa sababu wakichoka, mtu akiwa na mental fatigue na physical fatigue, ana lose appetite ya kucheza mpira. Anakuwa yumo tu anakimbia kimbia. You see? Kwa jina tu. Sasa kama unao watu in case wanapata injuries au wanapata X nyingine yote ya kibinadamu based on human grounds, wanakaa pembeni, unaona majukwani huko. What do you do next? Ina maana lazima kwenye timu utengeneze watu ambao watakuwa na majukumu ya wale watu. Na ndio maana timu zinasajili wachezaji wawili wawili, watatu watatu wa position moja. Of course kwa leo siwezi kumlaumu mwalimu wa Simba, lakini nilisema mimi kwenye majukumu yangu kule niliona ile forward line mpira wa Simba, it was all about midfield minded system, midfield minded type of play. Huwezi kufunga sababu viungo siku zote wanakuwa comfortable wakiwa na mpira, atacha akupe umpe aweke hapa shushe. Unaona eh? Hawako rough. Kagere ajui mpira. Kagere is very good sababu ni aggressive. Forward line ya Simba haikuwa na mtu aggressive. Unafungaje goli na watu wenyewe wajeshi wale? In terms of physique wako vizuri. So huwezi ku open up back line kama mnakwenda kwa mitindo miwili. Aidha mnapiga cross kutoka mbali, hakuna zile tunaita cutbacks kutoka kwenye flanks. There is no way unaweza kucheza na Ruvu wanakaa wawili mbele ya goli. There is no way. Sababu kucheza kwenye sideline maana yake ni kwamba watakuwa attracted kwenda kucheza, then kuna baki gap huku. Ili gap anaingia mtu yote ana score. Na ndio maana Simba alifanikiwa sana. Sababu ya viungo wengi ambao they are very good kwenye ball control, mtu anakimbia anaangalia angle na target yake. Lakini sasa hawakufanya hivyo. Mwisho wa siku wakikabwa wale wawili they are off. Na midfield yeyote yule ambaye sio by nature sio striker, akiona kivuli mbele anachofikiria ni mambo mawili: ageuke kiubavu apige square au huku apige square, ikishindwa back diagonal, back diagonal, ikishindwa anapiga back pass. Ulikuwa umuoni Kata alichokuwa anakifanya? Muda mwingi anacheza na Shabalala, lakini katika hali ya kawaida yule alikuwa anatakiwa anakwenda deep and advance. Yeah. Kwa hiyo hawafungwi kwa sababu ya ujeshi, wanafungwa kwa sababu ya mbinu zenu nyinyi. Wale si mbinu yao inakuhusu nini? Umeshaijua, badilika.
Mwalimu, kiwango cha Bernard Morrison nakizungumzaje? Toka alipotoa Simba hana goli hata moja, na uwanjani je?
Bernard Morrison anaweza akawa hajabadilika sana, lakini kuna kitu kimoja kwenye maisha. Mpira unahitaji peace of mind. Yale yaliyotokea kwa Morrison, yeye kama mwanadamu yuko ugenini, huwezi kutegemea kwamba yuko free kiwango kile, yani yuko huru vile. Jirani zake wanamwangaliaje? Watani zenu Simba au angekuwa leo akatoka Simba akarudi Yanga, wanamuonaje? Kwa hiyo yeye kama mwanadamu kuna vitu ana digest, am I safe? Alafu ana kesi haijajibiwa. Kwa hiyo anacheza lakini hayuko na uhakika 100%. Kwa hiyo performance ya Morrison iko hivyo. Lakini la pili, anyway, haya news lakini watamsaidia. Akiacha kutengeneza foul is going to be very good. Unajua timu zetu sio kama Waarabu. Wale Waarabu wana train muda mwingi set pieces. Sisi hapa set pieces ngapi wamepata Simba? Nyingi. Ngapi wametumia? Mpaka penalty wamekosa. Sasa wenzetu wanachukua muda mrefu sana kwenye training session, wanaipa priority sana mipira iliyokufa. Sasa yule alikuwa anakimbia vile, unajua ametoka West Africa. Akijua jamaa they might be also very good kwenye dead balls. Anakimbia anajiangusha, ni sawa, waamuzi wameshamjua. Yaani anaruka kwenye penalty box. Uliona hii ya mwisho hapa? Aliforce, ni akili nzuri, lakini una watu gani? Umeelewa eh? Una watu gani wa kuutilize ujanja wako ule? Kwa hiyo angeamua kubaki anacheza akiwa upright, anakimbia na nini na nini, atengeneze zile faulu ambazo ni very obvious. Lakini sio tena dive. No, kama alivyokuwa Moringa. Yeah, so sense, waamuzi wana akili nao, unaamka mara kwa mara anaambia twende kazi. You see? Otherwise kiwango kile, lakini psychologically hayuko settled.
Shukrani mwalimu.
Asante sana.
This is BMTV online channel.